Naam, karibu mpenzi mtazamaji, natumai u buheri wa afya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa Machi mwaka ni wa 2024. Natumai siku yako imekwendea sawa. Huku ni wakati mwema tukufahamishe yaliyofanyika humu nchini. Endelea kuzungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, upande wa Facebook GTN TV Digital na upande wa YouTube GTN TV. Karibu, jina langu ni Snaida Chege. Mgomo wa madaktari nchini umeingia kwa wiki ya pili sasa, huku maafisa wa maabara ya matibabu wakitishia kujiunga na mgomo huu kwa kutoa taarifa ya siku 7. Mgomo huu umeathiri Wakenya wengi, hasa wale wanaotafuta matibabu katika hospitali za umma, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Edna Maina.
Mgomo wa madaktari nchini Kenya umeingia wiki ya pili huku wakiendelea kudai malipo bora na mazingira bora ya kazi. Wakati huo huo, maafisa wa maabara ya matibabu wameonya kuwa watajiunga na mgomo wa kitaifa wa madaktari huku wakitoa notisi ya siku 7 kuanzia Jumanne, huku chama cha madaktari wa kliniki nchini Kenya wameitoa notisi ya mgomo wa wiki moja. Chama cha KMPDU kinadai bima kamili ya matibabu kwa madaktari wote licha ya mahakama kuamuru kusitisha mgomo ili kutoa nafasi kwa mazungumzo. Chama hicho kilitoa taarifa ya kurejesha nyuma kauli yao, wakisema kuwa watavunja amri kama serikali ilivyovunja amri ya mahakama ya kuongeza malipo kwa madaktari. Baraza la Magavana COG limeitisha mkutano leo kujadili mgomo wa kitaifa wa madaktari na utekelezaji wa maagizo ya mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi yaliyotolewa wiki iliyopita. Mgomo huu una athari kubwa kwa Wakenya wengi, hususan wale wanaotafuta matibabu. Hii inatokea baada ya serikali na madaktari kufanya mkutano wa siku 3 katika KICC. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Edna Maina.
Tukiendelea, chuo kikuu cha Moi kimesitisha kwa muda safari zote za masomo kufuatia ajali ya basi iliyohusisha wanafunzi 65. Kisa hiki kilitokea Jumatano asubuhi katika eneo la Kimende kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Naibu Chansela Isaac Kosgei alitangaza uamuzi huo kupitia mtandao wake kama mtandao wa kijamii wa chuo hicho. Kwa bahati nzuri, hakuna majeruhi au vifo vilivyoripotiwa na wanafunzi wote wako salama. Usafiri mbadala umeandaliwa ili kuwarejesha wanafunzi hao katika chuo kikuu. Kufuatia tukio hilo, Kosgei alisisitiza umuhimu wa usalama barabarani wakati wa sikukuu ya Pasaka na kuwataka madereva na watumiaji wa barabara kuwa waangalifu.
Ng'ang'a.
Tito nĩ aragwĩtĩra igongona inene mũno rĩa album launch na rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũini. Nĩ tarĩki 14 mweri wa kana kwambĩrĩria thaa 8. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Akorino kũrĩa Nyĩrĩ ũrĩa ũĩkaine ta AHGCC Shania. Nĩ aumagarĩtio nĩ aini megatũ ta Charles King'ori, Obedi Obed, Pastor Jacinta Mandela, Chege Wawili, Grace Mwai, Lois Mwagi, Moni K, Rehoboth Band na angĩ. MC nake nĩ Paul Mufea, naguo mũtukanio wa nyĩmbo ũkareherwo nĩ DJ Josh marĩ hamwe na TRZ wa GTN. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ta GTN TV, Taifa Sacco, Generation Furniture, Central Supermarket, Jacanas Resort na ingĩ nyingĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kuma GTN TV. Ndũkanatigwo thutha, ũkai tũnyitanĩre.
We are putting certainty in the future so you can have a peaceful life. Exploring emerging opportunities so you can explore life. Covering your health so you can share your well-being with others. Taking care of your investments so you can enjoy the fruits of your wise decisions. With Britam, we are assured of over 55 years' experience in life insurance, health insurance, general insurance, investments, and retirement solutions. Britam, with you every step of the way.
Thukuru wa The Nyeri National Polytechnic nĩ makũrĩte gĩthomo kĩa Recognition of Prior Learning RPL. We no hegũrũ kothi ta ũthondeki wa thimũ, gypsum fixing, bũri wa mahiga nĩyo masonry, waki wa rangi, plumbing, wĩkĩri wa tiles, cosmetology, fashion design, ũmakanika, gũcinĩrĩra, motor vehicle electronics. Kĩrĩa ũrabatara no kũrĩ atĩ nĩũrutaga wĩra ũyũ ta kũrehe mamwe ma mawĩra maku tabarĩri wambĩkĩte wonani wa marĩhi makinyanĩirio. Andũ a gũthũrima wĩra ũyũ nĩ The Nyeri National Polytechnic. Nĩ gũkũiyũkia kanya gaka wĩyandĩkithie kũgerera email itũ nĩyo application@thenyeripoly.ac.ke kana rpl@thenyeripoly.ac.ke kana ũtware kũgũra thimũ namba 0716 795 634. Mwaka ũyũ wa RPL ũhingũrĩirwo andũ othe.
Naam, shukran kwa kuzidi kutizama runinga ya GTN. Tukiendelea, waziri wa usalama wa ndani nchini Profesa Kithure Kindiki ameshikilia kuwa serikali haitalegea katika vita dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya nchini. Haya alisema mapema hii leo katika kaunti ya Kwale alipokuwa akikagua ujenzi wa makao makuu ya kaunti ndogo ya Samburu, ambayo amesema itasaidia maafisa usaidizi kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Alisema kuwa kituo hicho pia kitaongezea upatikanaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Kwa muda sasa, serikali imekuwa ikieneza tahadhari kubwa juu ya unywaji wa vileo haramu na dawa za kulevya nchini. Waziri Kindiki akisema kuwa takriban baa 18,000 zimefungwa nchini.
Us as the managers of our national security, we are seized of this matter, and we have instructed all our colleagues in the field, including the team here in Mombasa, to take this fight seriously. It is going to be a timeless war, the same way the war against terror is timeless. We have no period in sight. We will fight this problem until Kenya is free from drugs and alcohol. And believe you me, fellow Kenyans, it's going to work this time round. We do not want to politicize the matter, and we have asked our brothers and sisters who are politicians to keep off this matter. It's a law enforcement matter. We have no problem with any business, and all businesses that are operating within the law are protected by the Constitution and by the law.
And we have no problem with them. We have a problem with criminals who are selling narcotic drugs and illicit alcohol to our children, our fathers and mothers, our brothers and sisters. And these are the people we are declaring war on. Here in Mombasa, I want to commend the county commissioner and the security team here. I think the effort has been quite commendable. We have been able to seize quite a number of substances, including illicit brews, in various measurements. Compliant alcohol outlets have also been closed, 260 of them. Either they were operating without licenses or they were licensed by the county government contrary to the applicable national law. Our constitution provides that any laws, directives, or regulations of the county governments that contradict national law, then the national law supersedes the county laws.
Tukiendelea, wanafunzi wasiokuwa na uwezo kutoka kaunti ya Laikipia Magharibi wamefaidika na ugawaji wa zaidi ya milioni 42 kutoka kwa mfuko wa mikopo wa basari pamoja na mbunge wa eneo hilo Karani Wachira. Karani alizungumza katika shule ya sekondari ya Bishop Lewis mjini Nyahururu ambapo alijutia kuwa licha ya juhudi zake za kujali ustawi wa wanafunzi wote, amezuiwa kutoa msaada kwa wanafunzi wanaotoka eneo lake tu. Ann Mukora na taarifa zaidi.
Akizungumza katika shule ya upili Bishop Lewis mji wa Nyahururu baada ya kikundi cha wazazi kuondoka katika mkutano ulioandaliwa na mbunge wa Laikipia Magharibi, mbunge wa eneo hili Karani Wachira alijuta kuwa licha ya juhudi zake za kujali ustawi wa wanafunzi wote, bado amezuia misaada kwa wanafunzi wanaotoka eneo lake.
Tumepatia wanafunzi 15,251, kila mwanafunzi shilingi 3,000 3,000. Hiyo ni jumla ya shilingi milioni 45. Kunayo wazazi wamekosa na bila shaka umeona hata wameondoka. Juu hii shule iko na wazazi wanatoka Laikipia West, iko na wazazi wanatoka Oljororok constituency, iko wazazi wanatoka Ndaragwa. Sisi tumepatia wale wazazi ambao ni wapiga kura wa Laikipia West. Unajua hii pesa ya CDF inagawa na constituencies. Kila constituency zote Kenya ni 290 na tunapewa pesa sawa sawa. So mimi singetoka nje kwenda kupatia wanafunzi ambao si wa kwangu. Mimi nimepatia wale wanatoka wazazi wao wanapigia kura.
Wazazi waliokuwa eneo hili walilalamika, lakini mbunge alijaribu kuwatuliza kwa kueleza sababu za kukataliwa kwa maombi yao.
Wengine wamekosa, wasikuwe wamekuwa na hasira. Hawa wenyewe watulize, wakati huo mwingine watapewa. Juu kila kitu kina wakati wake. Na upande wa basari tungesema tuongezewe kutoka 3,000 tupewe 5,000. Juu hii maisha hata kama mambo ni magumu tutashukuru. Vile mambo inaenda tunaenda naye. Tukienda chini tunaenda naye. Tuko sawa.
Kama wazazi tumekuwa tuking'ang'ana sana kuwalipia watoto wetu shule, lakini kwa siku ya leo tumeona vile Mungu amemtumia mheshimiwa wetu, ameweza kulipia kila mtoto 3,000, na kwa hilo jambo tuko na shukrani.
Sasa mbunge huyu akiomba wakazi wanaotoka maeneo jirani kuomba misaada katika maeneo yao ambao wameandikishwa kama wapiga kura, wakisema kuwa hakuna mwanafunzi yeyote atakayepata faida kwa gharama ya wapiga kura kutoka kwa eneo lake la uchaguzi. Ann Mokora, Runinga ya GTN.
Tukiendelea, ni faraja kwa wanawake wa Kirinyaga kuona kwamba watapata upasuaji wa endometriosis ambao kwa kawaida huwa ni ghali bure. Mwezi Machi mara mingi huwa ni mwezi wa ufahamu wa endometriosis ambao ni ugonjwa unaosababisha maumivu makali kwa wanawake haswa wakati wa hedhi. Hii iligundulika ufahamu huko katika kaunti ya Kirinyaga. Madaktari katika hospitali ya Mount Kenya wanafaidika na upasuaji ghali wa ugonjwa huu bila malipo. Upasuaji wa endometriosis unaweza kumgharimu mgonjwa kati ya shilingi 350,000 hadi shilingi milioni 1 kulingana na ukali wa ugonjwa. Frida Murage alizuru katika eneo hili na kutuandalia ripoti hii.
Hali ya ugonjwa wa endometriosis ni hali inayojulikana kwa unyanyapaa, imani potovu na marufuku ambayo inahusisha ukuaji wa tishu nje ya kizazi ambazo ni sawa na utando wa kizazi. Endometriosis ni ugonjwa husababisha maumivu makali kwa wanawake haswa wakati wa hedhi. Kulingana na Daktari Joseph Njage, daktari wa wanawake anayeendesha upasuaji katika hospitali ya ACK Mount Kenya huko Kerugoya, amesema hatua hiyo nzuri ililenga kugundua mwezi wa ufahamu wa endometriosis.
There's not much attention that is given to endometriosis, both clinician and the government as well, which I think that's why the month of March is set to talk about endometriosis, create awareness of endometriosis, and hoping that we get more stakeholders coming on board and agitate about these very bad condition.
Dalili zake zikiwa ni pamoja na maumivu ya tumbo, maumivu wakati wa mzunguko wa hedhi na wakati wa tendo la ndoa. Pia inaweza kusababisha ugumba na katika hali mbaya, kifo.
We know that the symptoms for endometriosis would include pelvic pain, pain during menstrual cycle, pain during sexual intercourse, pain while passing stool, and so on and so forth. We also see most patients will present with infertility as a complication of endometriosis.
Wagonjwa karibu 60 wamechunguzwa wakati wagonjwa 20 wa endometriosis wakipangwa kwa upasuaji hii wiki. Njagi amesema nchi inakabiliwa na upungufu mkubwa wa wataalamu wa wanawake na kaunti ya Kirinyaga pekee ina karibu wataalamu wa wanawake 6.
I'm from Kirinyaga County, and in Kirinyaga County we are, I would say, roughly about 6 gynecologists in the entire county. I really don't know the population of women, but now you can just imagine the number of women, the ratio of women versus the gynecologists.
Hii imesababisha pengo kubwa katika uwiano wa mgonjwa kwa daktari. Hii imefanya iwe ngumu kwa wanawake katika maeneo na vijijini kupata huduma za wataalamu na haswa kwa wagonjwa wa ugonjwa huu ambao wanahitaji huduma za wataalamu wa kuchinjwa.
And what is really important this week here in Mount Kenya is ACK Mount Kenya Hospital, this last week we are performing surgeries for endometriosis for free. So we've had patients from the rural who have suffered from endometriosis. We started by screening, doing ultrasound scan for endometriosis, and this week we'll be running free surgeries for endometriosis. Why I think this is important is that performing this surgery in the rural is surgery for endometriosis or care for endometriosis can be quite expensive.
Pia amesisitiza umuhimu wa kupunguza pengo na kutoa upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa wasio na uwezo. Kiwango cha ufahamu kwa endometriosis pia ni cha chini sana, chini ya 1%. Njagi akisema kuwa wagonjwa wanapoomba huduma za matibabu watapata maafisa wa kliniki ambao hawawezi kuwa na maarifa juu ya endometriosis.
Level of awareness for endometriosis is still very low. Why do I say awareness is very low? It's because it's still not very clear. Now, this is a challenge. When patient will have these symptoms, first of all, it's going to be likely that when they are seeking for care, they will see general practitioners. By this, I mean clinical officer. And most of these will really not have much knowledge on endometriosis. So you'll find before a patient can now access a gynecologist is either private or they have gone a very, very long line for them to get to a point whereby they will be able to access gynecologists.
Sasa wito ukitolewa kwa washikadau kunena kuhusu jambo hili, huku akitoa mawaidha akisema kwamba kupima mapema kunaweza saidia kuzuia ugonjwa huu, kuona kwamba unaweza chukua muda wa miaka 6 kufikia 10 ili kupata dalili za ugonjwa huu.
It's possible for us to make diagnosis for endometriosis. And what this does is we are able to catch the disease early. And if you catch the disease early, you are able to manage the disease, and you'll find that the complication for endometriosis can be contained.
In most cases, on average, you've seen before making a diagnosis for endometriosis, it takes about 6 to 10 years. And that is a huge, huge period of patient suffering.
Peris, ambaye ni mmoja waliofaidika na huduma hiyo, amesema kwamba alipata dalili kwa muda wa miaka 3 kabla ya kupimwa na kupatikana na ugonjwa huo.
I've had endometriosis for the past 3 years or so. So I started having pain last year, then I went for checkup, then found out I had endometriosis, so I've opted for the laparoscopic surgery. I went for the test and I was done on a few tests, so that's when it was discovered.
Frida Murage, Runinga ya GTN.
Shukran za dhati Frida Murage kwa sababu ya ripoti hiyo, ripoti ambayo inatupa fursa kuelekea mapumzikoni, japokuwa tunarejea na habari zingine ikiwemo ni pamoja na tahadhari ya matumizi ya barabara. Endelea kutizama runinga ya GTN, tunarejea.
For 8 exhilarating days, the hills and valleys of Nyeri County came alive with the vibrant energy of cultural expression. Welcome to Nyeri Cultural and Tourism Festival's auditions, a journey of talent and passion that spanned across all corners of the region. From the rhythmic beats of the traditional drum into the graceful movements of indigenous dances, the audition celebrated a rich tapestry of Nyeri's cultural heritage. But the festivals didn't stop there. Contemporary dances groups dazzled the audiences with the innovative routines, blending the tradition with the modernity in mesmerizing displays of creativity. From the eloquent words of the young poets to the soul-stirring melodies of the local musicians, from the vivid strokes of the artist brushes to the theatrical brilliance of the aspiring actors, the auditions showcased a depth and the breadth of the talent within Nyeri's communities. The auditions are not just a showcase of talent, but a celebration of unity, as both young and young at heart came together to share their gifts and passions. As the audition drew to a close, the stage is set for the main event, the Nyeri Tourism and Cultural Festivals. Join us on May 17th and 18th as we come together once again to celebrate the best of the Nyeri's culture, talent, and spirit.
Shukran kwako ambayo umeendelea kutizama runinga ya GTN saa moja. Tukiendelea sasa, tuangazie ubadilishaji wa sarafu. Tuangazie jinsi ambavyo shilingi ya Kenya inavyofanya kazi kulinganishwa na sarafu zingine. Shukran. Tukiendelea ni kwamba kampuni ya Sifao Motors Kenya kupitia timu ya dunia za mbio za Toyota Gazoo GRT WRT imezindua kampeni kabambe ya kuhamasisha usalama barabarani inayolenga kuweka mazingira salama ya barabarani hasa kwa watoto wanaokwenda shuleni kote nchini. Kampeni hiyo ilipewa jina Roads Safety for All inashuhudia shule za msingi kote nchini Kenya kupokea vikuku 10,000 vinavyong'aa ili kuboresha mwonekano wao nyakati za usiku. Hii ni sehemu ya usaidizi wa timu katika kukuza usalama barabarani wakati wa WRC Safari Rally ya mwaka huu ambayo inatazamiwa kufanyika wikendi ya Pasaka, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Robinson Wandere.
Kampuni ya CFAO Motors Kenya kupitia timu ya dunia mbio za Toyota Gazoo imezindua kampeni kabambe ya kuhamasisha usalama barabarani inayolenga kuweka mazingira salama ya barabara hasa kwa watoto wanaokwenda shuleni kote nchini. Hii ni sehemu ya usaidizi wa timu katika kukuza usalama barabarani wakati wa mashindano ya Safari Rally mwaka huu ambayo inatazamiwa kufanyika wikendi hii ya Pasaka. Kampeni hiyo iliyopewa jina la Road Safety for All itashuhudia shule za msingi kote nchini Kenya zikipokea vikuku 10,000 vinavyong'aa ili kuboresha mwonekano wao nyakati wa giza. Tagi hizo hutoa mng'ao wa kuakisi wakati wa usiku, kusaidia kuboresha mwonekano hasa wakati wa kuabiri barabara zenye shughuli nyingi. Mpango huo ulizinduliwa katika shule ya msingi ya Lang'ata Road katika kaunti ya Nairobi, huku shule ya msingi ya Milimani mjini Naivasha ikiandaliwa na timu ya Toyota Gazoo Racing katika hifadhi ya huduma za rali wakati wa msimu wa Safari Rally Alhamisi wiki hii. Kulingana na shirika la afya duniani almaarufu WHO, kila baada ya dakika 4 watoto hupotea kabla ya wakati wake kwenye barabara za ulimwengu huu. Wengi zaidi wamejeruhiwa vibaya na kusababisha kiwewe na mateso makubwa na pia matatizo ya kiuchumi kutokana na gharama kubwa ya matibabu. Wengi wa waathiriwa hawa kwa bahati mbaya pia wanatoka katika malezi duni, jambo ambalo linafanya tatizo kuwa ngumu zaidi. Ulimwenguni, watoto 189,300 hufa kila mwaka kutokana na ajali za barabarani.
So why are we really here today? So we are here in collaboration with the Toyota Gazoo Racing Team and to really unveil a campaign focused on raising awareness of road safety public schools across the country. And to bring this in life, you heard, Yari, that we have got these wristbands that we want to give you. We will be distributing 10,000 of these wristbands to students around Kenya. So this wristband is very easy to wear, as demonstrated. This is whenever you're going home, please wear it, because it's a lot easier to just wear it. It's reflective, and anybody who's driving can actually see you when even you're walking in the dark.
Nchini Kenya, zaidi ya asilimia 40 ya vifo vya barabarani ni watumiaji wa funza kwa usalama barabarani miongoni mwa watoto wanaokwenda shuleni, lakini pia inawapa uwezo wa kukua watetezi wa mabadiliko ndani ya jumuiya zao, huku ikiwianisha na muungo wa utekelezaji wa Umoja wa Mataifa wa usalama barabarani ambao unatoa wito kwa nchi kuboresha usimamizi wa usalama barabarani kwa kuunda ushirikiano wa sekta mbalimbali ili kutoa mikakati ya kitaifa wa usalama barabarani.
Rallying is also something where you think about the safety. And rallying is done in the safety on the roads which are closed. So the roads are never open. And there are people we want to see them to come to see the roads and the cars and to be spectating, but in a safe way, in the safe places. And that's how we want to create a safe environment for everybody to joy and enjoy and cheer for the rally.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi mkuu wa NTSA George Njao alibainisha kuwa kama msimamizi wa nidhamu ya barabarani nchini, kufanya kazi na washirika kama vile CFAO Motors Kenya ni hatua ya kukaribisha, kwani itasisitiza lengo la muda mrefu la shirika hilo la kuinua kujitolea kwake kufanya barabara kuwa salama kwa njia ya usambazaji wa mbinu bora na sheria.
We want to state that NTSA has put in place a raft of measures to ensure that there is safety in our roads. And pertaining schools, we want to tell you that we've put in place some regulations that should govern road safety. In addition, NTSA has partnered with KICD To put in place a curriculum that has road safety as part of learning areas. And that is almost done, because I think now they're doing the matrices and all that, so that then very soon we will be studying road safety in school, because it's known that if we learn road safety early enough in school, then we will develop a culture of safety.
Nikiripotia runinga GTN, jina langu ni Robinson Wandere.
Sasa tuangazie spoti, tuangazie mashindano ya Euro 2024, michuano ambayo ilikuwa ikiendelea hapo jana ambapo